Okay, bwana, tukizungumzia kuhusu Marekani inaangamia kwa sasa, tutazungumzia ule mji mkongwe na maarufu kabisa ambao upo jiji la Amerika na nchi yenyewe Amerika ambapo inaitwa Los Angeles. Kwanza kabisa naomba mtazamaji wewe ambaye hujasubscribe, fanya kwanza kusubscribe afu kajionee nini maovu ambayo yanatokea katika mji wa Los Angeles ambao upo nchini Marekani. Yaani nikizungumzia Marekani naizungumzia maandishi matatu USA, ambako mpaka saizi unakumbwa na janga kubwa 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 zito. Kwanza naomba kabisa mtazamaji ufahamu neno kwanza, nini maana neno Los Angeles. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema maana yake ni kupotea kwa malaika au malaika amepotea. Je, unahisi kwa nini walitajia hilo jina? Na Mungu huwa anajibu kadri wakati unavyozidi kufika. Unaambiwa kwamba walimjibu Mungu. Na kumbuka kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alitengeneza meli ya Titanic. Yule mwamba baada ya kutengeneza aliwahi kusema hivi kwamba hata Mungu mwenyewe hajawahi fikiria kutengeneza kitu kama hicho. Lakini at the end nahisi wewe ulijionea nini kilitokea. Basi hata mji wa Marekani ambao ni Los Angeles, ambao ni mji mkongwe ambao watu wengi sana wameshaufanyia movie mbalimbali wasanii wa Marekani, basi leo hii unateketea. Je, unahisi kwamba hili ni jibu la moto? Je, au unahisi hili ni Sodoma na Gomora? Je, na Mungu ameamua wajibu katika njia hii? Lakini naomba tuungane mimi na wewe ukajionie maafa na vitu ambavyo vimesababisha Los Angeles ikateketea. Cha kwanza kabisa, tambua kwamba kuweza kumkejeli Mungu. Ikumbuke malaika ni wale viumbe ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu na ambao wapo duniani ambao wanatulinda. Ambapo hao hao malaika tukumbuke kuna malaika wazuri na wale malaika mtoa roho ambaye ni Israeli. Lakini Marekani katika mji, katika kutajia majina, wakaamua watajie jina ambalo mji huo utaitwa Los Angeles, maana yake kupotea kwa malaika. Je, malaika amepotea kivipi sasa? Je, ina maana malaika amejichanganya, aliingia katika mifumo ya Marekani? Mimi na wewe hatujui. Leo hii ni 2025, tunaweza tukasema sasa ni karne karibu ya 9 na inaendelea, tufanye muongo wa 9. Hii 25 kikawaida ni namba tasa. Hii ni namba ambayo haiwezi kugawika kirahisi, tofauti na 2024, yani unaweza ukaigawanya na ikagawika bila baki. Namba yoyote tasa inamaanisha kwamba hiyo ni namba tata. Kwa hiyo 2025 tukumbuke kabisa ni mwaka ambao utakuwa na maajabu mengi. Imagine tunawaza kufunga mwaka Tanzania wote to play, ilidondoka jengo la Kariakoo ambalo liliua watu wengi sana na maelfu ya watu. Unahisi Mungu ilikuwa ni adhabu ndogo? Je, sisi tulikosea nini? Lakini leo hii unakuja naungua mji mkongwe kabisa ambao ni Los Angeles. Kiteknolojia Marekani hatuwezi chochote. Wana uwezo wa kuzima moto kwa njia ya ndege, kwa njia ya nini, helikopta nini, lakini huwezi ukaamini mpaka saizi nyumba zisizopungua 10,000 zimeungua. Yani tunaweza tukazungumzia katika jiji la Dar, basi ile Kariakoo yote iwe imeteketea. Magorofa, majengo, matempo, majengo ya bilioni kadhaa. Jengo moja la thamani ya bilioni 16 limeungua. Je, ni imagine ni Kariakoo majengo mangapi yalikuwa yameungua? Lakini leo hii Mungu anaamua kushusha moto ambao haujulikani umetokea wapi. Je, unahisi hii ni Sodoma na Gomora? Kwanza kabisa naomba mtazamaji ucomment hapo chini amen kama umeuvuka mwaka salama na tunaendelea mimi na wewe salama, maana kuifikia miezi 12 hatujajua nini kitatukuta. Yote ni sababu ya Mungu. Mungu ndio ambaye anajua mwisho wangu wa mimi hapa na wewe hapo ni upi. Hata wewe unayenisikiliza muda huu utakufa mwaka huu kama utaamini, lakini Mungu ndiye anayepanga. Kwa maana Mungu akipanga, malaika mtoa roho atakuja kukutoa kafara. Leo hii Los Angeles inakuja inakumbwa na moto mkubwa sana, ambao moto hautabiriki kwamba ni moto wa nini na moto umetokea wapi. Lakini unakuja moto unatokea katika hili eneo, na mwisho wa siku majengo na maelfu ya watu wanapoteza uhai wao. Je, ingekuwa Tanzania ni nini ambacho kingetokea? Na unavyozungumzia Los Angeles unazungumzia mji mkongwe. Kwa kama na ndugu Marekani, naomba upotee. Sasa naenda kuwekea clip mbele sababu za inazidi kuteketea ni nini. Kwanza kabisa ni kumpinga Mungu au Kristo.
Yaani haiwezekani kwa hali ya kawaida leo hii ukasema kwamba malaika amepotea katika hiyo mji. Je, kwa nini wasingetaja mji mwingine kama angeita Mbagala, Mbezi, au wakaita kwa Mpalange, Buza kwa Ziziari, kuna shida gani? Kwa nini wasingetajia majina hayo? Lakini wenzetu waliweka maneno yanaitwa Hollywood. Unajua maana ya Hollywood? Basi kama hujui, naomba utafute hapo, afu tafute maana ya hilo neno Hollywood ambayo lipo Los Angeles, ndio utatambua kwamba pale palikuwa pana maovu, ushetani. Kwanza kabisa Los Angeles, kumbuka, ndo ambapo vyama vyote vya kishetani viko pale. Kanisa la Freemason lipo katika eneo la Los Angeles. Je, wewe unahisi haya yalitabiriwa kwamba yatakuja kutokea, au unahisi ni nini kimepelekea mpaka moto kutokea katika eneo la Los Angeles? Lakini unaambiwa maafa yanazidi kutokea. Kwa nini moto umeamua kuwaka katika eneo la Los Angeles? Mimi na wewe hatujui. Lakini je, wa Marekani ni kosa gani walilitenda? Je, mwadhirishi wa mji ndo ambaye ametenda makosa, au mimi na wewe ndo tunaotenda makosa? Basi naomba uungane na mimi, kaza kabisa usubscribe chaneli hii. Ukisha subscribe niambie nimesubscribe, naomba nione hicho kinachoenda kutokea. Utaenda kujionea maajabu ambayo wengi walikuwa hawayajui. Marekani ni mji mkongwe, na hii Los Angeles unavyoambiwa kwamba ni ule mji mkongwe kabisa USA, maandishi matatu. Lakini mji huo umekuja umekumbwa siku mbili za moto. Ikumbukwe Sodoma na Gomora. Huu ndio ujue mwisho wa dunia. Marekani ndio nchi pekee ambayo ilihalalisha mapenzi ambayo hayatakiwi kimungu, na mapenzi hayo yalikuwa yanafanyika katika eneo la Hollywood. Je, ulikuwa unalisikia tu neno hili kwenye movie, lakini leo hii unajionea kabisa moto unavyozidi kuliteketeza eneo hilo. Wote kabisa, kwanza tushukuru Mungu na wote tutaipo amen, maana hatuna uhakika na nini ambacho kitatokea. Dunia ina siri, siri zito sana. Dunia ina mambo mengi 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 mno. Lakini leo hii jengo maelfu ya watu wanaenda kuteketea, pia na Los Angeles inaenda kuteketea. Tunaweza tukasema ndio mwisho wa dunia, mimi na wewe, lakini sisi si miungu, si nini. Lakini Mungu ndio anayepanga na kujua kwamba nini kitawakuta. Ila manabii wengi waliyatabiri haya mambo. Na cha kusema kabisa na kwamba niungane na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji. Kikubwa ukisha type neno amen, nitakushukuru sana. Sasa naenda kuweka clip hapo ujionee haya mambo.